Naitwa Kevin Joseph Mwasaga, ni mfanyakazi wa maeneo ya Uyole ya Kati. Ni mmojawapo shuhuda niliona ajali hii iliyotokea hapa maeneo ya Uyole ya Kati, ikiwa ni gari kubwa linalobeba makaa mawe likiwa limetoka maeneo ya magorofani huku likiwa limefeli breki. Nikiona gari limefika Uyole ya Kati ikiwa limepinduka na kujiburuza. Shuhuda hii bana, kuna watatu walikuwa kwenye gari wakiwa wanapokezana, maana nikimaanisha wakiwa wanapokezana kuendesha, lakini kuna shuhuda na mtu mwingine nikimuona alikuwa ni chinga anazungusha makoti, huyo alikuwa ni mdada pia. Waliokuwa kwenye gari walikuwa ni watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume. Aliyekuwa amegongwa pia alikuwa ni naye ni mdada ambaye tunamsemea alikuwa ni chinga. Huyu chinga amebeba aliyekuwa amegongwa, tumemuokoa akiwa chini ya gari akiwa hai. Sasa hatujajua saizi taarifa za hospitalini zikiwa zinaendelea namna gani vipi, lakini hao wengine waliokuwa wahusika kwenye gari wote tumetoa wakiwa wamekufa.
Ni ajali hii nilichokiona, nilikuwa nimekaa ndani, baadaye nikasikia mungurumo mzito sana, mungurumo mzito hasa. Kwa hiyo ile nataka nitoke, nikakuta gari ndio limeanguka nje, kwa hiyo ikabidi nirudi ndani. Baadaye natoka nje ndio nakuta gari limeanguka. Tulioshuhudia hapa ni watu kufariki. Wamefariki watu ambao walikuwa kwenye gari na mmoja alikuwa pembeni hapa ni chinga. Kwa hiyo tumemwokoa hapa, ameenda hospitali, ila bado hatujapata majibu kama amefariki au ni mzima.
Pokea wito saa 5:15 asubuhi kwamba kuna lori limedondoka. Lilikuwa limetokea Kiwira Coal Mine. Lilikuwa lina watu wawili, dereva na kondakta wake, na kwa bahati mbaya wote ni marehemu, na tulifanikiwa kuwaokoa, amini kuwatoa, na wamekimbizwa kwenda kuhifadhiwa hospitali. Jepesi sana, ila tunashukuru kwa pamoja na jitihada za wananchi tukafanikiwa kuitoa hiyo miili ya watu wawili.
Baada ya kufika hapa mimi nikakuta kuna mwili mmoja ambao uko nje ya gari, umeshatoka kwenye gari uko nje, lakini ulikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliyoifanya ni kuondoa ule mwili kupeleka mochwari. Lakini wakati huo tunaondoa mwili tulikuwa tunafanya mawasiliano na askari. Bahati nzuri askari nani polisi moja hapa alikuwa ameshafika trafiki, ambaye ndiye alikuwa na wasiliana na wenzake hapo. Lakini baada ya kutoa ule mwili kuondoa hapa, kwa tukadhani kuna mwili mmoja ulikuwa unaonekana kwa huku. Lakini baada ya kuja ile gari ya zimamoto ndio baada ya kumuokoa yule sasa na kulinua gari ndio kupatikana kama kuna miili miwili ambao wote walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo baada ya kutoa hapo tukawatoa nao pia tukawapeleka mochwari. Kwa hivi saizi mnavyoniona nimetoka mochwari saizi kupeleka zile maiti. Kwa hiyo maiti jumla ziko tatu. Isipokuwa tu kulikuwa na mpita njia mmoja ambaye naye amepata nani dhoruba na hii ajali. Kwa hiyo naye pia yuko hospitali ya Igawilo ambao mwenye jinsia ya kike.
Hili la tukio ambapo gari la ambalo lilikuwa limechukua makaa ya mawe limepata ajali katika eneo hili la Uyole Kati. Uyole Kati ni eneo ambalo kwa ujumla mazingira ya hapa sasa inaonekana kwamba ni uzoefu wa magari ambayo yanabeba makaa ya mawe, inaonekana ajali nyingi sana zinajitokeza katika eneo hili, lakini hiyo ni sababu inaonekana madereva wengi wa makaa haya ya mawe wanaonekana hawana uzoefu sana na hili eneo. Kwa hiyo nipende kuchukua wito kwa madereva wote ambao wanaendesha magari katika eneo hili, wakifika eneo la Uyole wakati wachukue tahadhari zao zote, kwa sababu kwanza barabara ni nyembamba, iko kwenye matengenezo, na vile vile ina kona ambazo dereva yote yule anavyotoka kuanzia mteremko ule wa kufika pale Igawilo, anapokuja kuteremsha huku chini Uyole ya Kati, maanake atakutana na aidha na kona pamoja na msongamano wa watu. Kwa hiyo natoa wito kwa madereva kwamba wanapofika maeneo haya wajitahidi sana kuchukua tahadhari. Vile vile natoa wito kwa wafanyabiashara ambao wako pembezoni mwa barabara kwamba eneo hili kwa sababu tayari limeshakuwa ni hatarishi, hebu wajitahidi sana wawe pembeni kidogo, kwa sababu utaratibu ni kwamba lazima uwe na mita kadhaa kutoka eneo la barabara, lakini utakuta asilimia kubwa wafanyabiashara katika eneo hili wapo karibu kabisa na eneo la barabara. Kwa hiyo nachoomba ni kwamba watu wote ambao wanafanya biashara katika eneo hili la Uyole ya Kati wajitahidi sana kwa waachie angalau mita kadhaa kutoka barabara, kwa sababu barabara tayari iko kwenye matengenezo, lakini wasisogee sana barabarani. Kwa ujumla ajali ya leo Tunaweza tukasema kwamba imetokana na uzembe wa dereva ambaye yeye kwa ujumla ameshindwa kuchukua tahadhari au kuimudu kona ambayo ilikuwa anakaribia katika eneo hili la makazi ya watu ambayo ni eneo la Uyole, na hivyo kusababisha vifo ambavyo dereva pamoja na utingo wake amefariki na mwananchi mmoja ambaye jina lake mpaka sasa halijatambuliwa ambaye yupo hospitali ya Igawilo. Lakini nadhani wananchi wema wanaweza kujua kwa yule ni nani kwa kutoa msaada katika jeshi la polisi.